Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuwa nasi kwenye taarifa za Dira Wiki. Leo tuna mambo mazuri kwa sababu wewe ni shujaa wangu. Tuna mambo mazuri ambayo tumekuandalia. Tutakuwa tukikueleza jinsi ambavyo unaweza kujishindia zawadi ya kupata 3 nights full board. Hey, we jamani, sijui kama hautazami unatazama nini. Tuko na Babu Akasiaka ambaye ni mshauri nasaha. Hujaenda Men's Conference babu?
Sikwenda leo.
Kwa nini?
Leo nilikuwa na shughuli nyingi nyingi tu kidogo sikwenda.
Umefungiwa nje? Ama ni haukujua inafanyika wapi leo?
Nilijua lakini sikwenda tu. Shughuli nyingine zikaja za dharura.
Haya, sawa. Tuko naye pia Catherine Kibuchi kutoka hoteli ya Siala. Shukrani sana pia kwa kuwa nasi hii leo.
Asante sana.
Ndio utakuwa ukitueleza mengi zaidi kuhusu shindano hili linaloendelea na ni vipi mtu ambavyo anaweza kupata. Unahitaji tu selfie peke yake.
Unahitaji tu selfie peke yake.
Selfie peke yake na useme kwa nini unajipenda.
Kwa nini unajipenda na mbona unataka kuwa na treat yako wewe mwenyewe ama na mpenzio.
3 nights.
3 nights.
Haya, mtazamaji, tutakuwa tukikueleza mengi zaidi kuhusu haya. Na je, ungependa kutuma ujumbe upi kwa mpenzi wako, mtu ambaye unampenda? Tutakuwa tukisoma jumbe hizo muda usio kwa mrefu, lakini awali aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa ataendelea kuzuiliwa na makachero hadi polisi wafanye upelelezi katika baadhi ya nyumba na afisi ambazo zimetajwa kwa sakata ya ulaghai. Mahakama imeamuru Echesa kuachiliwa huru pindi tu uchunguzi huo utakapofanyika.
Echesa na wenzake watatu walifika kizimbani wakikabidhiwa kwa madai ya ulaghai unaohusu kandarasi inayodaiwa kuwa bandia yenye thamani ya bilioni 39.5. Echesa alidaiwa kuwa na njama ya kuilaghai kampuni moja ya Marekani kiasi hicho cha pesa ili kuisaidia kufanikisha kandarasi hiyo kwa niaba ya idara ya jeshi la Kenya.
The issue of the investigators checking with the Kenya Defense Forces or the Defense Ministry has nothing to do with my client. We don't need my client to be placed in custody for them to verify that.
Ilidokezwa mahakamani Echesa alikuwa tayari kapokezwa milioni 11.5 katika shughuli hii.
There is a complainant who has been harmed by the activities of the respondents.
Na hapo upande wa mashtaka ukitaka endelee kuzuiliwa ili kuwawezesha polisi kumaliza kibarua cha uchunguzi, ikiwemo kupekua stakabadhi na kuzithibitisha, kusafiri hadi mataifa husika, vilevile kubaini iwapo saini zilizotumika zilikuwa za wahusika waliotajwa.
That this is a complex case.
Baada ya mawasilisho mahakamani, Hakimu Lucas Onyina akatoa uamuzi. Washukiwa wote wanaozuiliwa katika kituo cha Muthaiga hadi polisi wapekua afisi na nyumba husika, kisha waachiliwa kwa dhamana ya milioni 1 pesa taslim kila mmoja.
It is hereby ordered that after searches are conducted, the investigating officer shall let the respondents be released from police custody upon payment of police cash bail of Kenya shillings 1 million each, on condition that they shall report to the investigating officer as and when required, not to interfere with witnesses, and to appear before court for plea taking if the investigating officer decides to prefer charges. In the meantime, the respondents shall be remanded in police custody at Muthaiga Police Station.
Polisi wamepewa hadi Jumatatu wiki kesho kumaliza shughuli hii nzima. Kisha kesi itatajwa Jumanne wiki kesho kuanza kujadili mustakabali wake. Nyuma yangu ni magari ambayo yamembeba aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa. Licha ya Echesa kusimama kidete leo, ameshindwa kucheza mchezo wa kukwepa mkono wa sheria. Frank Nwala, KTN News, Nairobi.
Naam, katika taarifa ambayo inatuelekeza kwenye mjadala wetu, Grace Kuria alizuru sehemu tofauti za nchi kuweza kutangamana na watu katika mitaa mbalimbali kuhusu jinsi ambavyo wanaadhimisha siku ya wapendanao. Tupate taarifa yake.
Licha ya umri wao walijitokeza na kusherehekea siku hii ya wapendanao. Wengi wa wazee hawa wakiwa ni wale ambao huishi katika makao ya wazee, wale ambao wamesahaulika, ila leo walikumbukwa.
Sijajaribu kuingia nyumba kama hii, Leo ni siku yangu ya kwanza na ninafurahikia sana kuwa sasa nimekuja hapa, sio peke yangu, tukiwa wengi, na kwa hivyo mimi nafurahia sana.
Baada ya kukata keki pamoja, wazee hao walitunukiwa zawadi za blanketi angalau wapate joto la mapenzi. Katika kaunti ya Taita Taveta, maafisa wa polisi waliwafanya baadhi ya wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Moi watabasamu.
Tumeamua kama kikosi ya polisi ya Voi kuchanga na kununua maua na tukiwa tumesaidiwa na marafiki wetu wengine.
Leo nafurahi niko kazini, lakini tumetembelewa na maaskari wetu hapa, wametujali tukiwa kazini, wametupea maua ya Valentine as tuko kazini. Tumefurahi, twashukuru.
Nashukuru tumeletewa maua na polisi na maaskari, wametuletea zawadi, tumeletewa vitu za kuongezea damu. Tunashukuru sana, asanteni, mbarikiwe.
Siku hii ilizidi kuadhimishwa katika maeneo mbalimbali nchini na hata wenzetu hapa katika KTN News hawakubaki nyuma.
Nimepatikana. Well, it's an important day, a day to also show love and well, it happens that my colleague Timothy Otieno ambushed me, but it's a day to remember.
Today is a special day. We have to acknowledge our lovely spouses and unarudisha mkono.
Inaaminika kwamba siku hii iliadhimishwa kwa mara ya kwanza katika mwaka wa 1477 baada ya Mtakatifu Valentino kumwandikia mpenziwe barua alipokuwa anataka kuuawa na kuinukuu, kutoka mpenzi wako Valentino. Natumai ulikuwa na siku njema. Grace Kuria, KTN News.
Naam, sasa tusikie kutoka kwa wageni wetu. Babu, wewe siku yako umeiadhimisha vipi?
Mimi nimeadhimisha vizuri sana mimi siku yangu. Kila siku mimi siku inakuwa ni mapenzi, maanake mimi kwa ninavyoamini kwamba mapenzi si kitu ambacho unaweza kukichukua kikiweka katika kibokisi alafu kataka kuelezea ni hivi. Nafikiri mapenzi yapo tu siku zote. Kwa hivyo nilikuwa katika ile mudi wanasema wazungu ya mapenzi.
Na vile sasa watu wengi leo imekuwa ni vita tu, wanasema wanawake nyinyi mmetudhulumu sana kwa dunia, mnataka tu nyinyi ndio mfanyiwe, wanaume hamtufanyii sisi. Nyinyi kama wanaume, kama siku kama leo unadhani mwanaume unastahili kutritiwa vipi ndio hisi kweli hata mimi nimekumbukwa jamii?
Nafikiri la kutwiti sana haliendani na wanaume, manake hulka iliyopo katika dunia ni kwamba wanaume ndio wanatwiti wanawake. Na mara nyingi ukisema kwamba mwanamume ametwitiwa na mwanamke kidogo inakwenda kinyume na tasubi ya kiume, maanake tasubi ya kiume inataka mimi nipendeze mwanamke. Lakini nikiwazia kwamba mke ama mtu wa kike atakuja kunifurahisha mimi, anitunuku, anipe kitu cha kunipendeza kwa sababu siku ya mapenzi, kwangu mimi tasubi ya kiume inashuka chini.
Lakini si nadhani hivyo ndivyo Men's Conference ilianza. Kwa sababu sasa wanaume wana
Sasa Men's Conference mimi ninavyoanza, nafikiri Men's Conference inaanza kwa makusudi ya kutaka kushindana na wanawake, manake kuna tena Women's Conference, kuna wanawake na mashirika ya kike. Kwa hivyo wanaume ni kidogo nafikiri tunataka kushindana na wanawake, lakini tukitaka kubaki sisi wanaume hakuna haja kushindana na wanawake. Sisi tuwe ndio wa kuwapendeza wanawake na kuwafurahisha.
Catherine, umeenda kwa Women's Conference?
Ningependa sana kwenda katika Women's Conference, lakini siku ya leo nimeidhinisha kwa kuwa na washindi waliokuwa kwa kampeni ya Eve Digital. Nimekuwa hapa Standard Media Group na ilikuwa siku ya furaha sana kwa walioshinda the different awards. Kiswahili inanichanga kidogo. Utaniruhusu kidogo.
Kwa hivyo siku yako umeiadhimisha hapa kazini tu kama mimi.
Nakwambia.
Lakini siku hii huwa na umuhimu gani kwako?
Valentine's. Wow. Hiyo ni swali ngumu juu sijakuwa nikicelebrate Valentine's, lakini ni siku ya mapenzi ambao watu wapendanao wanafaa ku appreciate each other. Wanafaa ku appreciate their love for each other. And I think watu wengi wanachukulianga siku ya leo kama nafasi ya ku apologize, to make things right.
na vitu kama hizo. Kwa hivyo that's what it means to me.
Hebu babu tufafanulie wewe binafsi, kwa sababu wewe ni mshauri nasaha, unaelewa mambo haya ya mapenzi. Siku kama leo, ya vile ambavyo Catherine anasema watu hutumia fursa ya kuombana msamaha, ya kufanyiana mema, lakini kesho ikifika watu ni kama wanasahau. Siku kama leo, nini hasa ambacho kinahitajika kuwa kinafanyika?
Mimi kwangu nafikiria siku hii kidogo ni kuadhimisha. Maanake naposema kuadhimisha, maanake Valentino ni siku ambayo inatokana na jina la mtu. Maanake kuna historia inayozunguka jina hilo la Valentino. Wengine wanasema kwamba Valentino ni mtu ambaye katika ile utawala wa Urumi, Warumi walitaka watoto wa kiume ambao watasajiliwa katika jeshi kwenda kupigana. Lakini wanaume wengi hawakutaka kwenda kupigana. Sasa ikawa kwamba Valentino alikuwa ni priest, unasema hivyo, mhubiri. Sasa yeye aliwafungisha watu harusi kama ambapo serikali imekataza kwamba waende jeshi. Sasa ni mtu ambaye anaadhimishwa, si ndio? Kwa hivyo siku tarehe kama hii ikapewa, siku hii ikapewa tarehe. Ilipopewa tarehe, kwa hivyo watu wanasherehekea ikiwa ni siku ya mapenzi, tukimkumbuka yule mtu aliyekuwa mfungwa, wanasema mwingine kamwandikia mpenzi wake, alikuwa ni mtoto wa askari jela, kamwandikia barua kamwambia mimi wako mpenzi Valentino. Kwa hivyo inakuwa ni siku imepewa, ni tarehe imepewa siku kuadhimisha mtu ambaye alidhihirisha mapenzi wakati wa dhiki. Kwa hivyo sasa tunaisherehekea tukikumbuka, kama tunakumbuka yule jamaa alidhihirisha mapenzi wakati wa dhiki, basi sawa. Kwangu mimi hivyo, lakini mimi nafikiri mapenzi yapo tu siku zote, lakini kwa sababu ya kumkumbuka mtu ambaye yeye alidhihirisha mapenzi hata wakati wa dhiki, basi tunaweza kusherehekea. Ina maana kwamba naweza nikakukumbuka hata kama nilikukosea, ikiwa kumbukizi ni kwamba yule bwana aliyekuwa kwa dhiki kamwandikia mpenziwe barua, na mimi kama nilikosea na kuandikia hii.
Na Catherine, wewe ni ishara gani ambayo ikifanywa inakufanya unasikia kweli, ai, kweli napendwa? Ni ishara gani, kitu gani kikifanywa?
Sana sana inaitangwa the love languages, eh? Yangu ni kutunukiwa. Nikitunukiwa na acts of, inaitangwa ni acts of love. So kutunukiwa na kuonyeshwa that I am treasured, hiyo ndio kitu inafanya nisikie napendwa.
Yako babu ni ipi? Ukifanyiwa nini ndio unahisi kwamba unapendwa?
Mimi nikidhamiwa kama binadamu, nione mimi ni binadamu, najihisi kama unanipenda.
Naam, na tuliuliza mtandaoni ni kitu gani, ni ishara gani ambayo ukifanyiwa unahisi kuwa unapendwa? 8% wamesema ni kupewa maua na chokleti. 57% wanasema kuambiwa kwamba wanapendwa. Hiyo inatosha. Ukiambia mtu kwamba unampenda basi inatosha. 21% wanasema kupewa pesa. 14% wanasema kupewa zawadi. Wewe ni lipi unakubaliana nalo kwa hayo yote?
Kwa hayo mimi sijui, lakini kwangu mimi nafikiria, wajua Zubeda, mtu anaweza kukupa kitu, naweza kukupa kitu kama mchambo, kama beti wanavyosema wazungu. Kwa hivyo mimi siamini sana kwamba ukinipa kitu kwamba unadhihirisha kwamba unanipenda. Mimi nafikiria kwamba ukidhamini kwamba mimi nipo na mimi ni binadamu na nina maana ya kuwepo, basi nafikiri unanipenda.
Haya, Waspa Star anasema yeye anasema anasikia anapendwa akipewa busu. Wilson Robo anasema kuonyeshwa anapendwa hata kama haipo miongoni mwa haya ambayo tumeyasoma. Daniel Cathex anasema spoken word ila mahali ndo muhimu, sababu kama binadamu tuko na nguvu ya kusoma yule kwa kweli anakupenda kwa dhati na kwa kweli. Written words, presence huwa tu ni kama kifunga macho, unatazama ukiwa bula pesa Isiolo. Shukran sana. Limera Evans Olo anasema kwamba akiambiwa anapendwa inamfanya anahisi kuwa anapendwa kweli. Mwingine ndugu wa Kamau anasema ninapoambiwa anapendwa huwa inanifanya najihisi vizuri sana. Kuambiwa hivyo ni kama kupewa dawa, hata kama nimechoka, niko mgonjwa na mengineo, huwa nahisi kuwa niko sawa. Na labda Catherine, hapo ndio tuangazie zawadi hizi ambazo mmekuwa mkizitoa. Nini ambacho kiliwasababisha kuzitoa kwa umma?
Ciela Resort ni hoteli ambayo imefunguliwa juzi Kisumu. Na Ciela Resort iko kwa maeneo ambayo inaleta romance, luxury na especially competition ya Eve Digital na Eve Woman ilituvutia sana kwa sababu ilikuwa inaongelelea ambavyo mwanamke anafaa kujipenda kwanza ndio aweze kupeana mapenzi kwa mwenzake.
Mhm.
Kwa hivyo it was a campaign yenye ilituvutia sana juu tulikuwa tunaona it is a special one mahali wanawake wanaweza kuja wenyewe Ciela Resort Kisumu, wanaweza ku have all their good time, they can relax, they can love themselves, they feel pampered. Also wanaweza leta their partners, that's why we were able to give 3 nights. Kwa hivyo wanaweza decide siku ya kwanza nikae peke yangu nijielewe mimi, alafu siku hizo zingine mbili naweza mwenzangu anaweza kuja ni join.
Mm. Mm. Na mnafanya kupitia ushirikiano na shirika la Standard Group.
Ya Standard Group.
Mhm.
Hii partnership, it's a very great partnership for us na opportunity ambayo Standard Group imeweza kutupatia ndio tuweze kutunukia watazamaji wanaosoma, na tumeweza kufanya kazi na kutunukia watazamaji wengi na wasikizaji katika Standard Group.
Mm.
So tumefanya na Travel Digital, Eve Digital, Eve Woman Magazine ya Saturday, Radio Maisha, na hizi campaigns bado zinaendelea kwa wasikizaji wetu na wataweza kuwin hizi vouchers.
Naam. Na unachohitaji kufanya ni nini ili kushinda 3 nights?
3 nights. So kila mtandao iko na its own way of doing it. Eve Digital ilikuwa uchukue picha upost na pia ujoin, ulogin to the Eve Digital, watakuwa wanapeana maswali kila siku ambao unaweza kujaza na ukiwin utaweza kupata the 3 nights. Kwa Travelog tulikuwa tunachukua selfie ambao ulikuwa una post kwa mtandao wa Travelog, alafu una tag Ciela Resort Kisumu na unasema mbona wewe na mpenzio mna deserve kwenda on a holiday. Alafu pia Radio Maisha itakuwa mnasikiza the mid morning show, mtakuwa mnaulizwa maswali kadhaa kuhusu Ciela Resort, kuhusu Kisumu, alafu watu wataweza kushinda. Alafu pia kwa Standard Digital mtakuwa mnapiga picha, mna tag Kisumu na hashtags na Ciela Resort, alafu mtaweza kushinda.
Naam, ni mambo rahisi tu kwa sababu tuko mtandaoni kila wakati na mtu ataweza kujishindia 3 nights, eh?
Ni ukweli. Yes.
Babu, nataka kukupatia sekunde chache umwambie umpendaye jambo muhimu ambalo litamtikisa roho, eh?
Nimwambie nimpendaye jambo la kumtikiza roho. Si haji
Mwambie anakutazama sasa hivi, eh.
hanitazama, nimwambie kwamba mimi nampenda.
Ah, babu nawe waniangusha.
Sikuangushi. Mimi nataka kusema hivi kwamba mapenzi yako siku zote yapo. We jua yapo, unaponiona jua yapo.
Mm.
Maanake mwanzo mimi najipenda, na ndio maana nakupenda. Nisipojipenda sikupendi. Sasa usidanganyike kwamba nitakupenda nisipojipenda. Mapenzi hayatoki kwako, yanatoka kwangu moyoni.
Basi leo una mipango gani kwake?
Mpango yangu mimi leo burudani tu.
Catherine, nakupa nafasi kumwambia umpendaye jambo. Hai, si lazima awe mpenzi, anaweza kuwa mtu ambaye unampenda, unamthamini, umwambie jambo tunapofunga.
Okay.
Mm.
Kwa niwapendao familia yangu, mama, baba, wazazi, my colleagues, kila mtu ambaye ana watch.
Naam.
Nataka kuambia that leo ni siku muhimu, tuna celebrate love in love in all ways. So tuna celebrate love in God's love, family love, mapenzi ya kila aina.
Naam. Naam. Na mimi nawaonyesha mapenzi kwa sababu nyinyi ni wageni wangu siku ya Valentine's Day, mmeamua kuja hapa, nawapa zawadi kwa niaba ya shirika la Standard.
Aha.
Babu, hii yako ipokee.
Kwa hivyo nisimame niipokee hivi.
Ehe, zawadi yako hiyo kukuonyesha kwamba nakupenda, sio?
Nashukuru. Nashukuru sana.
Haya, Catherine pia zawadi
Pia mimi
Siku hiyo
yako hiyo.
niko na zawadi, niko na zawadi ya kupa wewe na watazamaji.
Ehe. Ah, unayo pia? Haya, kwa haraka basi tunapomaliza.
unipe mimi.
Babu anasema kwamba yeye hapewi, kwa nini? Asanteni sana kwa kuja kufaulisha kipindi cha leo.
Naam.
Mkabidhi virago vyake tunapofunga. Asanteni sana kwa kuja katika studio zetu.
Naam.
Hizi ni zawadi zenu kutoka shirika la Standard. Tunasema tunawapenda, tunawathamini na muendelee kuwa mashabiki wetu pia mnapokuwa kule nje, sio?
Nashukuru. Naam, naam.
Asante.
Asanteni sana Catherine. Oh, pia unatukabidhi hizi. Babu anauliza mbona yeye hapewi.
Nakubali. Nitampatia kitu.
Asante, asante
Asante.
Naam.
sana Catherine. Shukran sana mtazamaji, naangalia kamera gani yote. Haya, tunasema asante sana kwa kutazama taarifa zetu za Dira ya Wiki. Tukutane siku ya Jumatatu Mungu akitujalia, na kutakia siku njema ya wapendanao. Mpende mwenzako, ujipende pia, babu amesema, na tutaishi dunia nzuri, sio? Haya, happy Valentine's Day and happy birthday to my son. Asanteni sana, usiku mwema, kwa heri.
This is KTN News.